Wewe mbona nakupigia muda wote nikutumie milioni 2 ukanywe chai upatikani? Namba gani?
Yaani dadi, huwezi amini, nimekesha usiku mzima naangalia mamovie, nimechoka.
Come on. Nishakwambia mamovie achana nayo.
Na nilikuwa niko na BFF wangu, sasa tulikuwa hatuna cha kufanya zaidi ya kuangalia movie.
Please. Please, nishakwambia Linda is not a good friend. Linda anakufunza tu pombe movie, pombe movie.
Sasa good news, sio Linda. BFF wangu anaitwa Jimmy.
Maagizo yao tumeyakataa.
Ah ah. Huyo si wa kiume huyo.
Eh, BFF wangu.
Sasa mpaka saizi jamani, kweli chumbani kwangu upo na mwanaume mwingine, hii inakaaje jamani kiukweli?
Dadi, si nimekwambia jamani ni BFF wangu na alikuwa ananisaidia kutafsiri movie. Jimmy anajua lugha zote huyu. Anajua Kiitaliano, Kichina, Kifaransa. Muongeshe kidogo dadi.
Shumitwa.
Ndo nini hivyo?
Ah, Kichina.
Guys,
Unajua najua lugha nyingi, kwa hiyo aliniomba kwa ajili ya kumtafsiria movie.
Unajua mimi nikawa nimeanza kwa hisia vibaya.
Kwa mfano hapa kuna
Kumbe unamtafsiria movie wewe.
Ni sawa na kichwa cha mwendawazimu.
kwa mfano kama hapa kuna movie inasema anamwambia mwenzake hapo.
Sawa.
Kimishoni chuhincha.
Sasa hapo alikuwa anamaanisha nini? Mimi Kichina sijui mwenzako.
Wangekuwa watafsiri wenu hao kijingajinga. Hapo angesema ni makosa. Alikuingilia mbaya mbovu.
Nani Jimmy, hebu nifundishe kwa Kiitaliano.
Ila
Nikitaka kumwambia dadi nampenda, namwambiaje?
Mafankuro.
Mafankuru dadi. Anajibuje?
Mafankulo tu.
Anataka jibu mafankuru tu.
Yeah, mafankuro tu.
Okay, uko sahihi.
Nina kichwa chepesi.
Shut up you.
Wewe unajua Kichina sasa? Kichina saizi China ndo anatawala uchumi wa dunia.
Na hicho ndicho nilichokishika sana.
Sawa.
Kitaliano, Kichina, Kiyahudi, Kipare.
Ah, hadi Kiyahudi.
Yeah.
Dadi.
Nacheza nyanda zote.
Dadi, mbona macho mekundu?
Naam. Sasa si mimi nikifurahi sana au kwenye good news huwa nakuwa na jicho hivi. Hata shuleni kwaga nikipata 100 kwa 100 wananiita jicho nyanya kafaulu leo.
Ngoja, Jimmy, ukitaka kumwambia dadi, ukimuuliza macho mekundu unamwambiaje?
Yeah. Kotishwa.
Kotishwa dadi.
Yaani hapo sasa mimi sijui Kichina mwenzako najibuje sasa?
Ajibuje?
No.
I wonder.
Wewe una kitu chepesi nitakufundisha.
Ajibuje?
Wewe jibu tu shentwa.
Shentwa.
Ah, shentwa.
Maana sheta manake
Maana kwamba hali ya kawaida.
Oh.
China.
Sasa mimi umesikia?
Yeah.
Good news ni kwamba wanafanya kazi na Wachina, wanatoa mizigo kule, unapata watafsiri wa uongo, utanisaidia. Hicho Kichina ukikitoa chumbani ukakipeleka kwa jamii una hela wewe.
Makofi.
Sasa unajua nini?
Esa.
Nitakufundisha Kichina, wewe unashusha makontena mwenyewe unaenda.
Kwa Kichina tu.
Kichina tu, unacheza na Kichina.
Bwana dadi, Dadi, mimi nataka anifundishe kwanza mimi.
Nini? Ukijua wewe ndo unaniambukiza mimi.
Lugha zote afu mimi nitakufundisha yeye. Ndio.
Jimmy, inawezekana hiyo kutusaidia ndugu yangu.
Yeah. What?
Unaweza kutusaidia kutupambania.
No, niko kwa ajili yenu nitawapambania.
Jamani, mpaka natamani dadi, natamani mbusu Jimmy.
Yeah, niko kwa ajili yenu. No, nigusi kidogo.
Sasa si kawaida hiyo kumbusu mwalimu, it just happens, it's normal.
Anajua kufanya kazi vizuri.
Ni kawaida.
Kwa mfano hiyo kawaida kwa Kichina tunasema twenshi kinshi twa.
Sawa. Kwa kawaida kwa Kichina sio kawaida, ni ndefu.
Sio kawaida.
Na boso inaitwa Oshuha.
Inaitwa oshiha. Oshiha.
Dadi ukija nitakush oshuha.
Unajua China wanaongea kama wamekatika ulimi. Sasa oshuha ndo nini jamani kweli?
Oshiha ukija kwamba nitakubusu.
Kwa busu.
Alafu no, sio dadi, usimwite dadi. Wewe unamuita kwa Kichina, mjifunze Kichina mdogo mdogo.
Ndio.
Wanasemaje?
Sawa. Mwite wenshwe.
Wenswe.
Wenshwe.
Sasa mimi nikitaka kumuita baby.
Kichina kitaka kuchanganya na Kifaransa
Na yeye
Sawa.
kidogo kwa mbali.
Kwa nikitaka kusema baby.
akitaka kumuita baby.
Unamwita wishwo.
Wish war.
Wishwo.
Wish war.
Yeah, no.
Unaivuta kidogo, unaivuta kidogo.
Ah, oya.
Kwamba
Ah, hivi mtoto 2000 sijuti kwa na wewe. Wish war.
wishwo.
Ah, dadi.
Naam.
Mimi nataka nipumzike kidogo.
Hapa atakuingiza mkenge hapo.
Sasa somo limeisha.
Si nataka nipumzike, nikiamka Jimmy aendelee kunifundisha.
Sasa inabidi tumlipe. Mimi sipendagi huduma za bure. We have to pay bwana.
Yeah, tena umlitumie tu kwenye namba yake Jimmy. Inabidi unifundishe akulipe dadi wangu.
Oh, yeah.
Sawa. Sasa hapo ada ndugu yangu
Inaitwa ada. Ada. Mister, Mister.
si uta naam. Naam.
Ada inaitwa Konshihon.
Koshi.
Yeah, Konshihon.
Tumpe Konshihon.
Ada konshiho.
Kwa hiyo mtanipatia Konshihon.
Hapo basi kalo itakuwa konshuha.
Yeah. Karol. No. Konshuha ni peni.
Konshuha peni.
Eh, wewe unaona una kichwa cha kuelewa.
Yaani Mchina na lugha mbovu.
Ila dadi,
Inachekaga China. Kwa hiyo tuzidi tu uchumi ila lugha fala tu eh.
dadi, macho yako yanazidi kuwa mekundu.
Eh, nikawa mimi nilikuwa furaha utaniweza.
Anafurahia Kichina.
Au Kichina kinakufurahisha?
Anafurahia Kichina. Na wote wanafurahia Kichina, macho yako kwa mekundu.
Sasa we kuna hela hapo nataka nikudumbukizie hapo.
Ndio.
Eh, ni kwamba ule na huyo Mchina wa Tanzania.
Wahenga.
Tumwite Teacher Jimmy.
Ticha Jimmy.
Yeah.
Basi sawa, wewe mwelekeze elekeze, mimi niko bize na kazi huku.
Okay, Shanghai, Shanghai, Shanghai.
Nini sasa hiyo?
Eh?
Shanghai ndo nini?
Come on.
Bye. Bye, daddy.
Huyu anaanza kuelewa sasa atakupita.
Shanghai.
Shanghai, Shanghai.
Shanghai ndo nini? Shanghai maana yake?
Bye.
Ah, Shanghai.
Mhm.
Okay, Shanghai.
Makofi.
Haya.
Bye.
Fanye kazi hapa.
Goodbye.
China.
Wàá jẹ́ fáwọn lẹ́nu.